A little bit later on with Dr. Sultani Matendechero. Do stay tuned for that. Now to a rather sad story where it was a somber mood for a family in Gitaru village in Kiambu County after three children aged 6 years, 3 years and 3 months died in an inferno.
Neighbors say the children, who had been left behind by their parents, were burnt beyond recognition. The parents had gone to work at night when the fire broke out.
Kabete Police Commander Anthony Mbogo says they're already starting investigations to determine the cause of the fire.
Walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imechangia sana, kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango, wanajaribu kutoka, lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawazidi kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia.
Tunataka ikuje itufanye hiyo usaidizi, tujue ni nini mambo inaendelea.
Muundo ambao wamezoea kwamba wanawaacha watoto wachanga kwa nyumba na wanafungia, kwa sababu kama hii nyumba ingekuwa imefunguliwa kwa nje, tungeweza angalau kuokoa hata angalau mtoto mmoja. Kwa hivyo kwa sasa ni hayo tu, na tunaomba Mungu atusaidie. Hii mikasa imekuwa mingi, tulikuwa na mwingine kule Mwimuto pale kwa AP camp, na sasa hapa wiki 2 zilizopita. Kwa hivyo tuchunge vile tunatumia gas kwa nyumba, vile tunatumia stima, na hata tujali tukiona moto umetokea tuweze kushout.
Quite heartbreaking. May their young souls rest in eternal peace.